Mtazamaji, nimekutana na mrembo wa Simba hapa, naenda kuzungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali ya kandanda yahusuyo Tanzania na masuala yake ya kimichezo. Dada ama niseme mrembo wa Simba, mambo yanaenda, naona umependeza kweli kweli.
Namshukuru Mungu. Asante.
Tumeona jana Yanga wamezindua jezi zao pale Jangwani. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa upande wako jezi za Yanga unazionaje na umezitazamaje?
Kwani jana Yanga walikuwa wanazindua jezi?
Jana Yanga wamezindua jezi.
Hapana. Kumbe zile jezi ni kwa ajili ya ligi.
Jezi zao ndio.
Kumbe ni jezi.
Jezi zao
Sasa mbona kama nimesikia zina maneno ya mafumbo?
zina kama yepi hayo?
Maneno ya mafumbo. Kuna moja imeandikwa hapa walisepa, inamaanisha kwamba sisi Simba tulisepa.
Mlisepa nini?
Sijaelewa sasa kwa sababu unazidi kunivuruga mwandishi.
Mimi pale nimeona tarehe 8 mwezi wa 3 2025
Inasema
walisepa.
okay. Sasa wewe unavyoona zile ni jezi au ni kanga za mafumbo?
Unamaanishaje kusema kanga za mafumbo?
Kanga ndio huwa zinaandikwa maneno uchungu wa mwana ujuae mzazi, aba na aba ujaza kibaba, kwa sababu mimi nimezoea hivyo, siwezi ona kwenye jezi kwamba ikaandikwa mafumbo. Jezi inaandikwa tu ni jina la mdhamini.
Lakini mbona jezi zao ni nzuri bwana?
Bwana wewe naye hebu acha mambo ya wewe, jezi nzuri usijui, hebu subiri hapo. Jezi nzuri usijui.
Au kwa sababu wewe watani zako upatane nao ndio maana unasema jezi zao sio nzuri?
Hamna jezi bwana pale. Pale kuna jezi, mimi nimeona ni kanga za mafumbo na zile nimeona kama mashuka yale.
Lakini jezi bwana, wenzao wananunua huko wanavaa.
Hautanunua sasa utakataja kati ndio timu yako imetoa, utafanyeje sasa? Ndio timu yangu ishatoa jezi mbovu, utafanyeje? Utavaa? Acha wavae.
Kwa hiyo nyinyi Simba mnasema zile jezi sio nzuri?
So hamna jezi pale bwana, jezi siku zote inajulikana. Jezi inapatikana Simba Sport, jezi inapatikana Azam. Timu mbili tu ndo zinazojua jezi. Wao mwaka jana walivaa vitenge. Mwaka huu anakavaa kanga. Mwakani inavyoelekea sio atavaa vijola.
Bwana, ndio nawaambia hivyo watani zako kweli?
Zile za mwanzo sisi zina vitenge hapa. Msimu unaisha, si wamevaa jezi zina vitenge hapa. Msimu huu wameandika wamesepa, sina maanisha wamevaa kanga. Msimu mjao si watavaa vijola.
Unawaambiaje sasa mashabiki wa Young Africans kwa hiki ambacho wewe kwa maoni yako unaona?
Mimi bwana nishakwambia jezi hamna. Wasubiri jezi ya Simba.
Kwa nataka kuniambia kwamba jezi za Simba zitakuwa bora sana?
Ligi haijaanza tu watu washadamshi kwenye jezi. Je, ikianza itakuwaje?
Lakini kuna jezi zinasambaa mitandaoni na watu wanasema ni jezi za Simba.
So kweli bwana, hizo wanataka kuwa tu brand ya Simba, wanataka kuua brand ya Jayrutty.
Kwa hiyo zile sio jezi za Simba?
Hizo ni za kukopi na kupesti.
Lakini watu wanasema zile jezi za Simba zile.
So za Simba bwana wewe. Sasa unaongea na mimi mwenyewe. Sasa mimi si ndo shabiki wa Simba kindakindaki. Sasa unaniuliza mimi? Sasa unamuuliza wewe nyuma mwiko anajua kwa ile jezi ya nani?
Kwa hiyo
Wao wavae kanga zao, wasubiri sisi wanaume tunaingia na jezi. We jezi gani? Jezi inakaba hivi. Tutakuja kuwa wachezaji.
Jezi inafanyaje?
Ile ni jezi au fulana?
Umemwona lakini Pacome jana kapendeza, afa na yuko na mrembo wa Yanga anacheza bwana.
Kafanyeje? Afu yule dada chini kavaa nini?
Sijui kavaa nini ile.
Yule dada kama juu amevaa kanga, chini amefunga kikoi ujue.
Kile ni kikoi?
Si ndio maana amependeza? Kanga ukimikisa na kikoi unapendeza.
Lakini juu lakini kavaa jezi bwana.
Sio jezi bwana, yule dada sikavaa kanga yenye maandishi hapa imeandika walisepa, chini kafunga kikoi. Ndio maana kapendeza.
Mmefika huko?
Yajayo yanafurahisha.
Yajayo?
Yanafurahisha.
Sasa.
Wewe kama jezi tu ametoka vile, hiyo ligi wataweza. Yaani hapo tayari washamaliza ubingwa. Kama jezi tu washajikatia tamaa, wameamua atoe kanga.
Timu yako ya Simba unaionaje?
Simba yangu mimi iko vizuri.
Iko vizuri kivipi yani?
Iko vizuri wewe, nimekwambia mwandishi kila siku naongea ili neno yajayo yanafurahisha. Simba ya sasa sitolialia, Simba ya sasa sitoweka mkono shavuni, Simba ya sasa sitoweka mikono kichwani. Simba ya sasa ni ya kuinua kwapa tu muda wote.
Kwa hiyo mnataka kuchukua ubingwa?
Tushachukua tayari.
Mshachukua? Mmechukua
Yaani mimi naona kama tushachukua tayari.
ubingwa? Hebu mpe neno moja Semaji Ahmed Ally. Una jambo gani la kumwambia Semaji Ahmed Ally kwenye uzinduzi wa jezi zenu ambazo mtazifanya tarehe 27?
Ahmed Ally aendelee sisi kutuhamasisha, na sio kutuhamasisha, sisi tushahamasika. Si Simba tunaipenda, ni sisi wale wa mashabiki ambao Simba damu, Simba kindakindaki. Umenielewa? Kwenye jezi tupo pamoja, uzi mpya ukitoka tutavaa, kwa sababu ni uzi ambao naweza nikavaa. Unajua jezi ya Simba naweza nikaenda nayo hata ukweni.
Eh?
Lakini ile nyuma mwiko ile naweza nikaenda nayo ukweni, afu kumbe baba mkwe wangu Chadema ikaniletea shida, akajua labda nimeenda kufanya kampeni.
Ah. Mnaingia mpaka kwenye siasa sasa.
Ah, si imemaanisha hivyo. Mimi si nimekwambia mimi nilijua jana wanafanya kampeni. Sasa wewe unavyoniambia jana wanazindua jezi, mimi nachoka.
Lakini
Kwanza zile jezi zinauzwa duka gani?
maduka mengi yanauza bwana.
Ah, ile bwana sio ya kuuzwa dukani, ile inatakiwa ikakae kitumbini.
Makao makuu pale unazikuta.
Ile ikakae kitumbini. Sasa wewe unaweza ukaweka dukani jezi imeandikwa walisepa. Zile zinakaa kitumbini, zinapangana na vitenge na kanga za mafumbo. Nini mwandishi?
Mmefika huko.
Kila jambo na wakati wake.
Kila jambo naona tizama muda hapo.
Na wakati wake. Naomba uniache. Kila jambo na wakati wake. Naomba uniache.
Kila
Wakati wao umeisha. Kwenye jezi tu wameshia feli. Huko tunapoelekea hata makundi watafika kweli wale.
makundi hawafiki.
Mwaka jana walikuwa wanaitwa mwaka nani?
Mwaka jana kwa vile alishia makundi.
Sasa leo wameshakata tamaa. Yaani washajikatia tamaa kuanzia kwenye jezi. Sasa makundi watafika kama kwenye jezi tu wameshikatia tamaa.
Simba ya msimu huu unaionaje?
Simba ya msimu huu mwandishi ni ya moto. Ni ya moto. Si unanielewa nikikwambia ya moto? Simba ya msimu huu ni ya moto, Simba ya msimu huu iko lele lele, iko juu juu. Simba ambayo haina stress.
Haina stress. Kwa nini nasema haina stress?
Sina kwambia tuna wachezaji wazuri na Simba safari hii tumesajili, ujue hatujasajili laini. Tumesajili wachezaji.
Mmesajili?
Tumesajili wachezaji, hatujasajili laini.
Nani kasajili line?
Sasa hayo mimi sijui. Mimi nimekuambia safari hii tumesajili wachezaji, hatujasajili laini. Kwa hiyo Simba ya mwaka huu Simba ni ya moto, inaanzia kwenye ngao huko.
Sasa unavo kwenye ngao. Kwa hiyo kwenye ngao mnaenda kufanya nini?
Ile ngao wanasemaga oh, ukikosa sana kuna maneno yale ya mkosaji wanasemaga ngao ya kina mama. Basi tunaanza na ile.
Kwa hiyo mnampiga Young Africans ngao ya jamii.
Wewe, hii ngao ya jamii, ngao ni ya kwetu.
Ah? Kwa hiyo Young Africans lazima atakufa ngao ya jamii.
Lazima afe bwana wewe.
Goli ngapi?
Atajua mwenyewe kwa zile jezi zake zinazomkaba tutamua sisi.
Goli ngapi nyinyi mnamfunga Young Africans?
Unasema?
Goli ngapi mnamfunga?
Au wachezaji tuliosajili, kila mchezaji ana goli lake.
Kila mchezaji?
Ana goli lake.
Kwa hiyo goli ngapi? 10 ngapi? 11?
Inawezekana.
Goli 11?
Inawezekana. Mbona Simba Queen alimpiga mtu magoli 11?
Kwa hiyo nyinyi mnataka kumfanyie mtani wenu hivyo goli 11?
Sisi tunaendeleza ubaya ubwela.
Lakini nyinyi mmefungwa mara 5 mfululizo. Wenzao wanasema kwamba watakumbushia pale pale.
Ah, kumbe wao ni mara 5 mfululizo. Na sisi tunaanza.
Na nyinyi mnaenda kwanza.
Na yeye.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela tu hapo.
Ndio maana yake ubaya ubwela unaendelea.
Kwa hiyo mnaenda kudhihirisha kwamba nyinyi Simba ndio Simba, ama ndio yale yale ya kusema mnatamba mwanzo wa msimu lakini mwisho wa msimu mnalia.
Amna, sisi tunatamba siku zote. Hamna mshabiki wa Simba ambaye amepoa. Shabiki wa Simba wote wa moto.
Kabisa.
Hamna alopoa, sisi wote wa moto. Kama semaji letu lenyewe la moto, sisi tunakuwaje? Kama semaji letu lenyewe la moto. Ahmed Ally bwana yule si upoje jamani? Si ukaumbwa na udongo gani? Yule hata kama una hasira leo timu imefanya vibaya, lakini akishasimama kwenye media mwenyewe, moyo unakufa ganzi. Unaanza kwa wapi? Unaanza tena unacheka. Utafanyeje?
Siku ukionana na semaji Ahmed Ally uso kwa uso utamwambia
Pia mimi Ahmed Ally ni hicho hicho kwamba sisi mashabiki wa Simba tunampenda. Umeelewa? Tuko pamoja na yeye kwenye shida na raha. Na mwaka huu kama kawaida tunabeba.
Mnabeba. Shukrani sana.
Asante.